Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya wanajeshi 18 wa Ukraine wamechukuliwa wafungwa magharibi mwa makazi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Jeshi la Urusi pia liliharibu kifaru na gari la mapigano na shehena wanajeshi wa kivita ya M113 iliyotengenezwa Marekani, lori 7 za kubebea mizigo na vipande viwili vya mizinga na ghala la risasi. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 290 kwenye mkoa wa Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwa kuongezea, vitengo vya vita vya kaskazini vilishinda vikundi vya brigedi 4 zilizo na mitambo na brigedi ya shambulio 2 za ulinzi wa eneo, na hiyo yote ilikuwa ni katika eneo la Viktorovka, za Zulevka, Kazacha Loknya, Kositsa, Kurilovka, Lebedevka, Loknya, Mationovka, Melovoi, Mirny, Ruskoe, Perechnoe, Sudza na Cherkarskoe. Wizara hiyo pia ilibaini mashambulizi ya ndege katika maeneo ya Darino, Nikolaevo Darino, Nikolaevka, Nikolskoe na maeneo mengine. Kulingana na hayo, hasara ya jumla ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk inazidi wanajeshi 50,000. Vile vile, Rais mteule wa Marekani Donald Trump anataka kumaliza mzozo nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Mteule wa mwanasiasa huyo kwa mjumbe maalum kuhusu Ukraine Keith Kellogg anasema anataka kuimaliza haraka awezavyo. Hii ni vita ambayo inapaswa kukomeshwa na anadhani anaweza kuifanya. Nina imani kubwa na uwezo wake wa kupata nafasi ya kweli wakati vita hivi vimekwisha, alisema kwenye mahojiano na Fox News. Kellogg alisisitiza kuwa kumaliza mzozo nchini Ukraine ni muhimu kwa usalama wa taifa wa Marekani, Ulaya na dunia. Wakati huo huo, mjumbe huyo aliongeza kuwa Trump hajajaribu kutoa kitu kwa Putin au kwa Warusi. Anasema kwa kweli anajaribu kuokoa Ukraine na kuokoa uhuru wao na atahakikisha kuwa ni sawa na ni sawa, Kellogg alisema. Vile vile, uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kutofanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin ndio kosa kubwa zaidi la kiongozi wa Marekani anayeondoka madarakani. Mteule wa rais mteule Donald Trump kuwa mjumbe maalum kuhusu Ukraine Keith Kellogg anasema, nadhani kosa kubwa ambalo Rais Biden amefanya ni ukweli kwamba hajawahi kushiriki katika mazungumzo yoyote na Putin. Inamaanisha hajazungumza naye kwa zaidi ya miaka miwili, alisema katika mahojiano na Fox News. Rais huzungumza na wapinzani na washirika sawa, na anajua ni ngumu, lakini anajua kweli anahitaji kuzungumza na watu. Kellogg alisisitiza kuwa anaamini utawala mpya utafaulu kuweka mazingira ambayo Trump atapata fursa ya kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Anasema, nadhani watakuja kupata suluhu inayoweza kutatuliwa kwa muda mfupi. Siku ya Jumanne, Trump alielezea hamu yake ya kufanya mazungumzo na kiongozi huyo wa Urusi, akikiri kwamba inaweza kutokea katika muda wa miezi 6 ijayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba kundi la vita mashariki limeharibu vituo 6 vya kudhibiti ndege zisizo na rubani za Ukraine na ndege 2 za mrengo wa kudumu. Msemaji wa kundi hilo la vita Alexandra Gordiev anasema, kulingana na Gordiev, kikundi cha vita kiliendelea kusonga mbele ndani ya ulinzi wa adui kikishinda brigedi za kijeshi za Ukraine na brigedi 2 za mashambulizi ya anga karibu na Velikaya Novoselka, Bogatri, Razliv na Konstantinopol katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwa kuongezea, wanajeshi wa Urusi walizuia shambulio la adui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, nyumba ya kibinafsi imeharibiwa na mabaki ya ndege zisizo na rubani zilizoanguka katika kijiji kilichoko kusini mwa mkoa wa Krasnodar nchini Urusi. Governor Veniamin Kondratiev anasema timu za majibu zinafanya kazi katika eneo la tukio. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema kwamba ndege 9 zisizokuwa na rubani ziliharibiwa katika mkoa wa Krasnodar. Vile vile, mashambulio ya mizinga ya Urusi yameangamiza ngome ya Ukraine karibu na mji wa Kurakhovo iliyowekwa na wanajeshi wa Kiev waliokuwa wakikimbia eneo hilo, chanzo cha usalama kinasema. Kulingana na afisa huyo, wanajeshi wa Ukraine wanatafuta kuimarisha nafasi zao magharibi mwa Kurakhovo. Anasema mabaki ya majeshi ya adui ambayo yamekimbia mji sasa yanaweka ngome kati ya makazi ya Andreevka, Konstantinopol na Ulak magharibi mwa Kurakhovo. Mashambulizi makubwa ya mizinga yameharibu moja ya ngome hizo katika eneo la Andreevka. Vile vile, Rais wa Uswizi Karin Keller ametangaza utayari wa nchi yake kuwa mpatanishi katika utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. Wakati wa simu ya leo na Rais Zelensky, nilimhakikishia msaada unaoendelea wa Uswizi Haswa kupitia miradi yetu mingi ya muda mrefu ya kibinadamu na ujenzi. Pamoja na nia yetu ya kuchangia mchakato wa amani kupitia ofisi nzuri za Uswizi. Taarifa juu ya Keller, ukurasa wa Suter kwenye mtandao wa kijamii wa X unasema. Mwishoni mwa Disemba, waziri wa mambo ya nje wa Uswizi Ignazio Cassis alisema kuwa nchi yake inajiona kama sehemu ya suluhisho la mgogoro wa Ukraine na kwamba kutegemea upande wowote kwa shirikisho hilo na juhudi za kuleta amani nchini Ukraine zinajumuisha thamani yake iliyoongezwa. Vile vile, kuwasili kwa utawala wa rais mteule wa Marekani Donald Trump hakutaathiri kazi ya kundi la nchi za Magharibi zinazoratibu usambazaji wa silaha kwa Ukraine, mwakilishi wa ngazi ya juu wa Pentagon anasema Jumanne. Siwezi kuzungumzia kile ambacho utawala unaokuja utaamua kuhusu jukumu lake ndani ya kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine, lakini nina uhakika mkubwa wa kujitolea kwa Ulaya, uwezo, uzoefu na imani ya ajabu katika mission. Msemaji wa Pentagon alionyesha imani kwamba kazi ya nchi za Magharibi kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine itaendelea kwa njia moja au nyingine. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.